Mikoani na leo tuko mkoani Manyara. Serikali mkoani humo imeanzisha msako dhidi ya wafanyabiashara wa vyakula waliokaidi agizo la usafi na kufunga biashara zao kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliotokea juzi, ambapo hadi leo wagonjwa waliopatwa na ugonjwa huo wamefikia 28. Inasemekana kuwa ugonjwa huo umeanzia stendi ya mabasi mjini Babati katika kibanda kimoja cha mamalishe, ambapo kila aliyekula chakula katika kibanda hicho baada ya muda mfupi alijisikia dalili za ugonjwa huo. Jicho Letu Mikoani ambalo limeandaliwa na Zakaria Mtigandi limeangazia jinsi zoezi la msako kwa waliokaidi agizo la usafi na kufunga biashara za vyakula baada ya mlipuko wa ugonjwa huo kutokea kama ilivyoendeshwa na serikali mkoani humo.
Hospitali ya mji wa Babati Mrara ndicho kituo cha wagonjwa wa kipindupindu wanapopelekwa na kupatiwa matibabu. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Babati imewajulia hali wagonjwa hao ambao wengi wao wanaendelea vizuri.
Kwenda chooni, rudi, tapika, kwenda chooni, ndio hivyo mpaka nilipoleta mpaka hapa.
Nifika jana saa 10 nikaanza kuharisha na kutapika. Nilikula tu ugali nyumbani kwangu.
Masikio kwanza sikii, yani hamu ya kula yenyewe sipati, yani hali ni mbaya.
Maeneo mengi ya katikati ya mji wa Babati hayaridhishi kwa usafi.
Hapa yani wafanyabiashara wanafanya kazi katika wakati mgumu, kwa sababu kipindupindu itaacha kutokea. Mazingira yenyewe ni hatarishi, mazingira yenyewe ni machafu. Bado mnasema kipindupindu mkoa wa Manyara.
Watu wataachaje kuharisha? Mitaro hamna Manyara hata mmoja. Halmashauri inafanya kazi gani? Tuletee mitaro.
Sehemu kama hizi hata mtoto akikanyaga tu hapa akitoka mchafu, kwa hiyo anapofika nyumbani akagusa na kitu chochote kile akachukua kama ndazi akala, anaweza kupatwa na kipindupindu.
Kamati ya ulinzi na usalama inatoa tahadhari dhidi ya ugonjwa huo na kuahidi kuboresha maeneo hayo ya wafanyabiashara.
Kwa hiyo wale ambao wanajua kabisa kwamba tumefunga kwa kipindi hiki, vile vigezo vya afya muanze kujiandaa ili huu ugonjwa ukipita tutakuja kukufungulia tu pale ambapo umetimiza yale masharti.
Tuna mpango mkubwa sana kuendeleza eneo hili na stendi. Kwa hiyo tunatangaza zabuni kwa ajili ya mtu ambaye atatutengenezea design ya hili eneo ili maji yasituame yaweze kwenda kwenye njia kubwa pale, na baadaye tujenge hapa mabanda ambayo yatatuhifadhi sisi wote wa machinga kwa ajili ya eneo hili.
Eneo la choo cha stendi ni kero nyingine inayolalamikiwa kwa usafi.
Sasa hebu angalia maji hapo. Mwage sasa hivi. Haya tunatakiwa utumie ambayo yako kwenye storage. Unapolita mapya ndio unaweka kwenye chombo kingine. Sasa unawekaje maji yanakaa mwezi mzima? Sasa haya yamekaa muda gani?
Haina mwezi.
Maeneo ya mitaani kunakopikwa pombe za kienyeji, baadhi ya wanywaji na wapikaji wa pombe hizo wametiwa mbaroni. Swala la usafi katika mitaa hii ya pombe za kienyeji ni kama kitendawili.
Ona maji, leta ile maji, unasogeza hapa maji.
Mbona mnachelewa kumwaga haya matakataka?
Kwa alikuwa anaosha aende akale hivi kipindupindu kaza.
Kamata huyo hapo.
Anabishana na serikali mbwa huyu.
Kwa mujibu wa serikali, msako dhidi ya watu wanaokaidi agizo la kuzingatia usafi hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa kipindupindu litakuwa endelevu. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.